Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu ya kuwa Mungu amekuwa mwema kwako, lakini pia amekuwa mwema kwangu kupata fursa ya kujifunza kipindi chetu cha unabii katika mwendo. Tumekuwa na mada kubwa inayosema unabii katika mwendo. Tumekuwa tukijikita katika masuala ya kiunabii ya kitabu cha Danieli. Leo tunaendelea na sura ile ya 11. Somo letu la leo linasema mpambano wa mwisho, nguvu ya dunia dhidi ya mpango wa Mungu. Nguvu gani hii? Kwa nini ni mpambano wa mwisho? Ni mpambano wa mwisho, nguvu ya dunia dhidi ya nguvu ya Mungu. Usipange kukosa. Bwana akubariki sana. Basi na tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa fursa hii uliyotupatia tunapoenda kutazama uchambuzi wa kina juu ya Danieli sura ya 11. Tunaalika Roho wako Mtakatifu pamoja nasi na ndugu mtazamaji, ni katika jina Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu asifiwe. Leo katika mada yetu ya unabii katika mwendo, tunayo mada nzuri katika Danieli sura ya 11. Ni kukumbushe ndugu mtazamaji, tumekuwa na mada hizi za mfululizo kuanzia sura ile ya kwanza ya kitabu cha Danieli, sura ya pili hadi sura ile ya 10, na leo tuko katika sura ya 11. Somo letu linacho kichwa kinachosema mpambano wa mwisho, nguvu ya dunia dhidi ya mpango wa Mungu. Hapa ni mpambano wa mwisho, ikiwa ni siku za mwisho. Tunazo nguvu mbili, nguvu ya mwanadamu au nguvu ya dunia, lakini pia tunazo nguvu kubwa kuliko zote ambazo ni nguvu za Mungu wa mbinguni. Kumbuka ni muumbaji, lakini pia na aliyeumbwa. Imefikia wakati aliyeumbwa anataka ampite uwezo muumbaji, lakini kitu ambacho hakiwezekani. Leo tu katika mada ya Danieli sura ile ya 11. Danieli sura ya 11 tutajikita katika mafungu makubwa matano kuanzia Danieli sura ya 11 aya ya 40 hadi 45. Ni aya sita lakini zilizojaa vitu vingi vya wakati wa mwisho. Naomba nikupitishe hapo, na kama na Biblia yako unaweza kufuatana nami kitabu cha Danieli sura ya 11 na ile aya 40, anasema na wakati wa mwisho. Biblia haianzi na wakati wa kawaida. Biblia haianzi na wakati wa mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Nebukadreza, hapana. Lakini Biblia inaanza katika aya 40 ya sura ya 11. Danieli anasema na wakati wa mwisho. Katika Danieli sura ya 11 ni sura ambayo inaelezea wakati wa mwisho. Ni mara chache sana katika Biblia unabii unaanza na wakati wa mwisho. Miongoni mwa sehemu chache ni Danieli sura ya 11 aya ya 40 hadi 45. Aya ya 40 anasema na wakati wa mwisho mfalme wa kusini. Aha, tuna mfalme wa kusini atashindana naye. Atashindana nani huyo? Na mfalme wa kaskazini. Kumbe kuna vita kati ya mfalme wa kusini na mfalme wa kaskazini, na ni wakati wa mwisho, sio wakati wa kawaida. Anasema mfalme wa kaskazini atamshambulia kwa upepo, kwa kisulisuli pamoja na magari ya vita na wapanda farasi. Ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Huu ni mfalme wa kusini. Aya 41 anasema tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa. Lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake. Edom ataokolewa, Moabu na wakuu wa watu wa Amon. Aya 43 Biblia inasema lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani, na Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. 44 anasema lakini habari zitokazo mashariki. Aha, habari gani hizo? Tutazichambua katika unabii katika mwendo. Lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wake. 45 na mwisho anasema naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia. Hilo ndilo neno la Bwana katika Danieli sura ya 11 aya 40 hadi 45.
Ndugu mtazamaji, kwa nini tunajifunza hapa? Nahitaji kusisitiza katika Danieli sura ya 11, Danieli sura ya pili, ya 7 na ya 8 na 9. Tulianza na hizo tupate msingi wa kutazama unabii wa wakati wa mwisho. Tungeanzia hii sura tungepata ukakasi kuelewa, lakini kwa sababu tulianza nayo masomo hapo nyuma, na kama ndio leo nakutana na somo hili, tulianza masomo mazuri katika channel yetu ya Tumaini Moja TV. Utakuta hapo kuanzia somo la kwanza la funguo za kiunabii. Tunaamini kuwa sisi ni kizazi cha mwisho, hilo kila mmoja anasadiki. Ndio maana unapoona watu wanajihusisha na mambo ya ndoa ya jinsia moja, yanapigiwa kelele sana, vitu ambavyo hapo kabla havikuwepo, lakini leo vimekuwa ni kawaida tu watu wakiviona. Lakini wewe umekuwa ni shahidi ya kuwa tunapoyaona haya tunasema hakika ni wakati wa mwisho. Tunaamini ya kuwa sisi ni kizazi cha mwisho ambacho watu watakatifu na manabii walitamani kukiona. Maana katika ile Luka 10:23 na 24 anasema, heri macho yaonayo muyaonayo ninyi. Manabii wengi na wafalme walitamani sana kuyaona wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Maneno ambayo tutajifunza katika Danieli sura 11 aya 40 45, manabii walitamani sana kuyaona. Danieli anapoandika na ni maono, anatamani awepo, lakini hawakuweza kuwepo. Sisi tumekuwa na bahati ya kuwepo. Wakati vitabu vya Danieli na Ufunuo vitakapoeleweka vizuri, waaminio watakuwa na uzoefu wa kidini tofauti kabisa. Hii anaandika mwandishi mashuhuri wa vitabu vya kidini anaitwa Ellen Gould White, katika kitabu kinachoitwa Faith I Live, ukurasa wa 345. Anasema kama kitabu cha Danieli na Ufunuo vingesomwa kwa umakini. Ndio maana kipindi hiki cha unabii katika mwendo kipo kukupitisha kwa umakini katika vitabu hivi viwili vya Danieli na Ufunuo, kwa sababu vimesheheni vitu vya kufunga historia ya ulimwengu. Soma kitabu cha Danieli, toa mwito hatua kwa hatua. Nuru ambayo Danieli aliiona ni nuru kubwa sana ambayo hatuna budi kujifunza kwa kina sana. Sasa kwa nini nimeanzia na 40 hadi 45? Kwa sababu ndiyo sura, ndiyo aya inayoanza na wakati wa mwisho. Danieli sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 39. Ukipata muda, ndugu mtazamaji, unaweza ukasoma anzia aya ya kwanza hadi ya 39. Takupitisha tu kupata picha ya hizo aya, lakini msingi wake mkubwa umeelezewa katika ile aya ya 40 ya Danieli sura ya 11. Unabii wa Danieli katika sura ya 11 unakaribia sana utimilifu wake. Sehemu kubwa ya historia iliyofanyika katika kutimiza unabii huu itajirudia. Matukio yanayofanana na yale yaliyoelezwa katika maneno haya yatatokea. Danieli sura 11 unabii wake unatimia kwa haraka sana. Ndio maana tuna haja ya kuwa makini katika kuchambua unabii huu. Tunaona ushahidi kuwa shetani anadhibiti kwa kasi akili za wanadamu ambao hawana hofu ya Mungu mbele zao. Hebu wote wasome na kuelewa unabii wa kitabu hiki, maana sasa tunaingia katika kipindi cha zahama kilichonenwa. Ndugu mtazamaji, ni kipindi cha hatari ambacho tunakikaribia. Kuwa salama, salama yako na salama yangu ni kuelewa kwa kina juu ya unabii huu wa Danieli sura ya 11 na 40 ambao utatusogeza kumtegemea Yesu ambaye atatuvusha katika zahama hiyo. Na hili iliandikwa kitabu kile cha Manuscript Release volume ya 13 ukurasa wa 394. Ni kitabu ambacho kimeandikwa na mwandishi mashuhuri wa maneno ya Mungu anaitwa Ellen Gould White. Katika Danieli sura ya 11 maneno haya ni ya kujifunza tunavyokuwa tukielekea huko. Unabii unatusaidia kumuona Mungu ambaye anajifunua kwetu tangu ambapo tumekuwa tukisikia toka awali. Mungu ambaye hatufichi kwa chote, Mungu ambaye amejifunua kwetu tumfahamu yeye na Yesu Kristo aliyemtuma kwa uwezo wa neema ya Roho Mtakatifu. Katika utangulizi wetu wa leo tumekuwa na Danieli sura ya pili Ambayo ulikuwa ni utekaji uliotokea katika kipindi cha ufalme wa tatu wa mwisho wa Yuda, ambao mwaka wa tatu wa ufalme wa Yehoyakim mwaka 605 kabla ya Kristo, baadhi ya hazina za hekalu na watu akiwemo Danieli walichukuliwa mateka hadi Babeli. Tuliona katika ile Danieli sura ya kwanza aya ya 11 aya ya 3 hadi ile ya 6 utakuta wakati ambapo katika mwaka wa 605 mfalme Yehoyakim anaposhikwa anashikwa akapelekwa Babeli. Kwa nini? Ilikuwa ni hatari sana, kwa sababu walichukuliwa wema, uwerevu, wakachukuliwa katika mwaka wa 605. Lakini mwisho wa mwezi wa tatu wa utawala wa Yehoyakim katika mwaka 597 kabla ya Kristo, katika mwaka wa 8 wa Nebukadreza, Yehoyakim nabii na kuhani Ezekiel pamoja na Wayahudi zaidi ya 10,000 walichukuliwa mateka tena kuelekea Babeli. Na chini ya utekaji mwingine wa tatu ni katika mwaka wa 11 utawala wa Zedekia, katika mwaka wa 19 wa utawala wa Nebukadreza mwaka 586 kabla ya Kristo. Ni kipindi kingine ambacho Yerusalemu na hekalu vilibomolewa na idadi kubwa ya watu waliokuwa wamesalia walichukuliwa mateka. Tuliona njozi muhimu ya Danieli sura ile ya pili na kupitisha tu hapa, twende tukakutana Danieli sura ya 11 40. Tuliona njozi ya kitabu kile cha Danieli sura ya pili, tukaona mfalme Nebukadneza anapoota ile ndoto anamuona sanamu kubwa, juu yake ilikuwa na kichwa cha dhahabu, mikono yake ilikuwa ni ya fedha, lakini pia kiuno chake na tumbo ilikuwa ya shaba, miguu yake ya chuma, lakini nyayo zake ilikuwa nusu chuma na nusu udongo. Tuliona yalikuwa ni mataifa ambayo yalitokea katika kipindi cha Babeli, ambapo ufalme wa kwanza ni Babeli, wanafuata Wamedi na Waajemi, wanafuata Wayunani, wanafuata hawa ambao ni Warumi. Kwa nini wanafuata? Tuliona kwa kina ya kuwa hizi zilikuwa ni falme ambazo zilikuwa zikishuka katika Danieli sura ile ya pili. Lakini pia tuliona Danieli sura ya 7 ambayo ilikuwa inaelezea juu ya wanyama wakubwa wanne, ambao tuliona mnyama wa kwanza alikuwa ni simba, dubu, chui na mnyama wa kutisha. Tuliona fasiri yake katika hawa wanyama ikimaanisha simba alikuwa ni Umedi wa Babeli, Wamedi na Wajemi, Rumi, na mnyama wa kutisha alikuwa ni utawala wa Rumi. Pia tuliona Danieli sura ile ya 8. Haya yote tumejifunza katika vipindi vya awali vilivyopita, lakini nakupitisha hapa kupata msingi wa mada yetu ya leo. Tuliona njozi ya tatu ilikuwa Danieli sura ya 8 na 9, ambapo alimuona beberu lakini pia alimuona kondoo dume akisukuma upande wa mashariki. Tukaona ilikuwa ni kipindi cha utawala wa Wamedi na Waajemi. Lakini pia tuliona hii njozi inapoelekea mwishoni, tuliona jiwe ambalo lilichongwa pasipo mikono ya binadamu liliiponda ile sanamu kuashiria ujio wa Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme wake. Kilikuwa ni kiini chetu kikubwa, sababu baada ya haya yote duniani, maisha kuwa mazuri, maisha kuwa mabaya, magonjwa kutuandama, kufeli kuwa kwingi, maisha kuwa mazuri, maisha kuwa ya kutatanisha, ndugu kukorofishana, yote haya mwisho wake tunataka tumuone Yesu anayejifunua kwetu kutupeleka mwisho wa ulimwengu, yeye ambaye anatuvusha katikati ya wakati mgumu, yeye ambaye anatusogeza kumuona Mungu karibu sana. Hizi zilikuwa ni njozi ambazo tulizitazama kwa kina. Sasa Danieli sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 39 inaanza kuelezea ufalme ukiwa katikati ya utawala wa Alexander Mkuu, ambaye tulimwona Danieli sura ya 8, ambaye Alexander Mkuu alipokufa mwaka 323 akiwa ni kijana tu mdogo kwa sababu tu ya ulevi, na tukaona madhara ya ulevi ni makubwa sana. Katika Danieli 11 aya ya pili hadi ya 4 Biblia inasema, nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli, na mfalme hodari atasimama, atakayetawala kwa mamlaka kubwa na kutenda apendavyo. Naye atakaposimama kutenda apendavyo, naye atakaposimama ufalme wake utavunjika na kugawanyika pepo nne za mbinguni, na kugawanyika katika pepo nne za mbinguni, lakini hautakuwa na uzao wake, wala hautakuwa kama mamlaka yake ambayo alitawala kwayo. Kwa hiyo Danieli sura ya 11 inaanza kutuelezea ipo pembe maarufu iliyovunjika. Ni mfalme uliokuwa hodari ambao ulikuwa ni wa hawa Alexander Mkuu wa Yunani, wa Giriki.
watu wa falsafa, watu waliojaa akili kubwa chini ya Alexander Mkuu. Huyu ndiye mfalme ambaye tunaanza kumzungumzia katika Danieli sura ile ya 11. Katika sura hii inaanza na ufalme wa Wamedi na Waajemi ukiangushwa na askari wa Kiyunani aliyekuwa anaitwa Alexander the Great, Alexander Mkuu, katika ile fungu la 3 na la 4. Lakini katika fungu la 4 ni baada ya kifo chake katika mwaka 323 kabla ya Kristo, ufalme wake uligawanyika kuwa katika falme nne, yani vichwa vinne vya chui. Kwa nini vichwa vinne? Tulitazama ni wakati ambapo ufalme wake umeshamili, umekuwa mkubwa. Alikuwa na wasaidizi wake wakubwa wanne, alikuwa na Lysimachus, Cassander, Ptolemy na Seleucus. Hao walikuwa ni majemedali wake wanne. Alipokufa waligawana maeneo hayo. Lakini pia tuliona falme hizi hazitokani na uzao wake wala hazitakuwa kama mamlaka yake. Mamlaka ya Alexander Mkuu ni tofauti kabisa na mamlaka ya utawala huo wa Yunani chini ya hawa watawala wa nne. Pepo hizi nne za mbinguni ni wakati ambapo ufalme huu amekufa kiongozi wake ambaye ni kiongozi wa Wayunani aliyekuwa anaitwa Alexander Mkuu. Alipokufa katika ile tarehe, katika ile mwaka 323, ndipo majemedali wake wanne walichukua hatamu. Ndipo wa kwanza aliitwa Lysimachus, alitawala upande wa Thrakia, Asia ndogo, yani kaskazini. Lakini Kasanda alitawala magharibi, maeneo ya Makedonia na Uyunani. Seleucus yeye alitawala maeneo ya Asia, yani Ashuru, India na Sham, yani mashariki. Ptolemy akatawala Misri, yani Palestina, Sham ya kaskazini kusini. Hawa watawala Lysimachus akiwa kaskazini, Kasanda akiwa magharibi, mashariki akiwa Seleucus na Ptolemy akiwa kusini, waligawana pembe zote nne za utawala wa Wayunani. Kwa nini? Walihakikisha kila mmoja ana sehemu ya utawala katika nchi hiyo. Kuanzia fungu lile la 5, fungu la 3 ni utawala unaoelezewa na vichwa vinne. Fungu la 4 ni kile kichwa kimoja kikaanguka, yani utawala wa Medi na Wajemi ulipotoka ukaja Wayunani, Alexander alipokufa wakanyanyuka wafalme wanne. Kuanzia fungu la 5 na kuendelea ni mapambano ya majenerali wawili tu ambao ni Seleucus aliyekuwa kaskazini, Ptolemy aliyekuwa kusini. Ndio maana katika sura ile ya 11:40 anasema, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye na mfalme wa kaskazini atapambana naye. Kwa hiyo katika vita ya Danieli sura ya 11:40 45 tunahusika na pande kubwa mbili, kusini na kaskazini. Hivyo ilikuwepo vita kubwa sana kati ya Seleucus lakini pia na Ptolemy. Seleucus akiwa kaskazini, Ptolemy akiwa kusini. Pambano hili Gabriel analitaja kama vita kati ya mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini. Mada yetu ina kichwa inasema mpambano wa mwisho, nguvu ya dunia na nguvu za Mungu. Ni mpambano gani? Ni kati ya mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini. Malaika mkuu Gabriel anasema, anaita hii ni vita ya mfalme wa kaskazini na wa kusini. Fungu la 13 Danieli 11 inaendelea kuelezea namna ambavyo ufalme huu unajaa na kupwaa, wana ambapo kusini ilipata nguvu, kaskazini inakosa nguvu, ambapo walikuwa wakishindana, mmoja anashinda mwingine anashindwa. Wafalme wa kaskazini na kusini wanainuka na kuanguka katika vita. Kuna wakati Seleucus alishinda akiwa kaskazini, wakati mwingine Ptolemy alishinda. Historia yake ya Danieli sura ya 11 na kupitisha katika aya ya kwanza hadi ya 39 ili tupate msingi tunapoingia ile aya ya 40. Katika fungu la 14 hadi la 29 naelezea habari ya kuinuka kwa Rumi ya kipagani, wakati ambapo tuliona mwaka huu ni wakati ambapo Rumi ilitenda mambo ya ajabu chini ya utawala wa Rumi ya kipagani, kuingiza mambo ya upagani katika dini na yakashikiliwa yakishamiri sana. Katika fungu la 30 hadi la 36, ukipata muda soma haya mafungu. Ni kipindi cha mpito tu toka Rumi ya kipagani kwa Rumi ya kipapa. Yaani Rumi ya kipagani ikaungana na Rumi ya kidini chini ya upapa. Kwa nini? Walitaka kuunganisha kati ya dini na upagani.
Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kiume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati tena, watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Ni baada ya wakati, nyakati mbili na nusu wakati, na baada ya kuvunjika kwa nguvu ya watakatifu, ndipo mwisho ulianza. Gabriel anataja maneno haya kwa ufasaha kabisa. Danieli 7:25 anasema, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Wakati maana yake ni nini? Nataka tuone wakati wa mwisho. Wakati ni neno la Kiaramu ambayo ni miongoni mwa maandishi yaliyotumika kuandika lugha za Biblia za awali, ikiwepo Kiebrania, Kiyunani na maneno ya Danieli sura ile ya 8, ya 9 na ya 10 yakijikita kuelezea kwa Kiaramu. Neno wakati ni neno la Kiaramu, yani idan, lenye maana ya mwaka. Kwa hiyo unaposikia wakati wa mwisho, maana yake ni mwaka wa mwisho. Na Biblia tumeambiwa wakati maana yake ni mwaka mmoja, lakini nyakati mbili maana yake ni miaka miwili, nusu wakati maana yake ni nusu mwaka. Ndio maana ukitazama katika Ufunuo sura ya 12 ya 14 inaelezewa pia kama siku 1260. Katika Ufunuo 11 ya pili na 13:5 anasema ni miezi 42. Kwa nini? Kwa hesabu ya siku hizo nchi mlioipeleleza. Tumekuwa na kanuni ya kina inayofafanua katika unabii ya kuwa mwaka, siku moja katika unabii ni sawa na mwaka mmoja katika Biblia tu upande wa unabii. Kwa hiyo nyakati hizi, wakati wa mwisho, katika nyakati hizi, wakati mmoja, nusu wakati, nyakati mbili, zinatupeleka katika jumla ya miaka 360. Hata tuliona hapo nyuma 1260, maana yake ilianza mwaka 538 hadi mwaka 1798, wakati ambapo upapa ulishamiri na ulitesa watu wengi sana. Naye atawashusha wafalme watatu, tuione Danieli 7:24. Haya yote tuliyaona wakati ambapo unapoinuka pembe ndogo iliangusha mataifa matatu, Heruli, Vandali na Ostrogoth, yakabakia mataifa saba. Mwandishi mmoja mashuhuri wa vitabu vya dini anaandika, anasema, kuondolewa kwa mbali utawala wa kipapa itakuwa ni mwanzo wa wakati wa mwisho ulioanza mwaka 1798 ndipo wakati wa mwisho ulianza, na hii ilikuwa ni baada ya Kristo. Aliandika, anaitwa Uriah Smith katika kitabu cha Daniel and Revelation ukurasa 280. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, wakati wa mwisho ni kipindi kinachoanza mwaka 1798 baada ya Kristo hadi kuja kwa Yesu mara ya pili. Kuanzia mwaka huo ni wakati ambapo filimbi zilianza kugonga zikionyesha wakati huo wa mwisho. Kwa hiyo Danieli anapoambiwa na wakati wa mwisho ni rejea ya unabii kuanzia mwaka 1798 hadi leo. Na hii tuliona wakati wa mwisho watu waliteswa sana. Danieli sura ya 11 anasema, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. Tumejua ya kuwa wakati wa mwisho ulianza mwaka 1798, wakati ambapo upapa ulikosa nguvu yake, ambapo ulishamiri kwa miaka 1260 na baadaye ukashamiri mwaka 1929 wakati wa Benito Mussolini alipopatia nguvu tena upapa. Kwa hiyo ni wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. Huyu mfalme wa kusini ni nani? Kwa sababu ni vyema tukamfahamu ili tujue hii vita ya mpambano wakati wa mwisho imekaaje. Mfalme wa kusini ni neno hilo lina maana ya Negebu. Neno la kusini mwa Yuda mara chache sana lilikuwa likitumika kama Misri. Ndio maana tutaiona baadhi ya mafungu katika Isaya 30 ya kwanza hadi ya 7, anasema, ole wao watoto waasi, asema Bwana, waendao kuteremkia Misri, wala hawaulizii kinywani mwangu. Ufunuo juu ya hayawani wa Negebu. Kwa hiyo Negebu ilikuwa ni neno ambalo wakati fulani ilitumika kuwa kama Misri, na hiyo utaikuta katika Strong Exhaustive Concordance iliandika maneno hayo. Wanahistoria na watangulizi waligundua kwamba mfalme wa kusini ulikuwa ni mfalme uliotawala eneo la kijiografia yani Misri. Ndio maana Isaya amenukuu hilo ya kuwa ole wao watoto wa waasi, asema Bwana, waendao kuteremkia Misri. Neno Misri linatajwa hapo, wala hawaulizi kinywani mwangu. Ufunuo juu ya hayawani wa Negebu. Kumbuka tumeona neno Negebu kule. Kwa Negebu wakati fulani imetumika kuwakilisha taifa la Misri, kwa maana Misri huwasaidia bure bila faida. Kwa hiyo nimemwita Rahabu aketie kimya. Na Misri utaikuta ina kumbukumbu zake katika kitabu cha Kutoka 5 aya 2, wakati ambapo Musa anaomba kibali cha wao kwenda kwao, watoke katika utumwa wao wa Misri waende Kanaani. Ndipo Farao aliwaambia, Farao akasema, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Tuliona Misri ni miongoni mwa taifa ambalo lilimkana Mungu, ilisema Mungu ni wa nini? Sisi tunatii miungu yetu ya Misri. Ni wakati ambapo Misri ilibadilika kabisa. Je, kwa sababu ni wakati wa mwisho, nataka tuone mfalme wa kusini upi. Je, ni taifa gani hilo ambalo linainuka na kudhihirisha roho ya Misri katika wakati wa mwisho? Mfalme wa kusini kwa awali ilikuwa inaitwa Negebu. Negebu ilisimamia kuwakilisha Misri katika Isaya 30 ya kwanza hadi ya 7. Sasa hii ni Misri, ilikuwa ni mfalme wa kusini. Lakini unabii unatuambia wakati wa mwisho, wakati wa mwisho mfalme wa kusini ni nani? Katika Ufunuo 11 ya pili hadi ya 8 anasema, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Kumbuka miezi 42 ni sawa sana miaka mitatu na nusu ambayo inaelezwa katika Danieli 7:25. Sasa na siku 1260 ambayo inaelezwa katika Ufunuo 13 aya 5. Anasema na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkubwa, yani mkuu, uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Kwa hiyo kwa jinsi ya roho tunakutana neno Sodoma na Misri. Kwa nini haya yanatajwa? Sodoma, nakumbuka walimkataa Mungu, wakasema tuletea hao malaika nao tuzini nao. Walimkataa kabisa Mungu. Misri nao walimkataa Mungu. Kwa nini inahusiana na watu kumkataa Mungu? Ni kwa sababu mfalme wa kusini anadhihirishwa katika wakati wa mwisho. Napoleon Bonaparte aliyezaliwa mwaka 1769 kule Corsica katika kisiwa cha bahari ya Mediterania, katika mapinduzi ya Ufaransa ya mwaka 1789 hadi mwaka 1799, ni taifa hili lilidhihirisha sifa ya kiroho kama za Sodoma na Misri. Sodoma waliruhusu ndoa ya jinsia moja. Misri walimkataa Mungu. Ikiwa haya mataifa yote na sifa hizo, Ufaransa kuna wakati ilikuwa na sifa hizi. Katika kitabu kinaitwa Blackwood Magazine kilichoandikwa Novemba 1870 katika ukurasa 269 kina maneno haya yanasema, Ufaransa ni taifa pekee ulimwenguni ambalo ushahidi wa hakika umedumu kwamba kama taifa liliinua mkono wake katika uasi wa wazi dhidi ya muumbaji wa ulimwengu na vitu vyote. Ufaransa inasimama kando katika historia ya ulimwengu kama taifa pekee duniani ambalo kwalo tamko la baraza lake la kutunga sheria lilitangaza kuwa hakuna Mungu. Ni wakati ambapo taifa hili lilibadilisha mtazamo wake, lilitangaza bungeni hakuna Mungu. Watu wote wa mji mkuu na umati mkubwa mno kila mahali, wanawake kwa wanaume, walicheza na kuimba kwa furaha sana kwa kuitikia tangazo hilo. Kwa nini? Ni wakati ambapo Ufaransa ilimchukua Papa kutoka katika Vatican mwaka 1768 ambapo Rumi ilishiwa nguvu, Papa ilishiwa nguvu. Huyu Napoleon Bonaparte akiwa na jemedari wake anaitwa Bethel walimshika Papa wakiigiza kama wanaomba msamaha wa dhambi. Dirishani wanasema, Baba Mtakatifu, tuombee sisi wakosefu, tumekosa juu ya Mungu na juu ya wewe Baba Mtakatifu. Kumbe walikuwa na trick ya kumchukua, wakamchukua, wakamteka, wakamnyoshea risasi, wakamchukua, wakaenda naye Ufaransa, wakamtoboa macho, wakamuua.
Ndipo upapa ukaishiwa nguvu kwa kipindi hicho. Faransa ikasema hakuna Mungu tena, ikatangaza uwepo wa juma la siku 10 badala ya siku 7. Lengo ni kuificha Sabato. Lakini pia hiyo Ufaransa ikabadilisha mahekalu yote ambayo binadamu walisali yalibadilishwa kuwa kumbi za starehe, kumbi za dansi na michezo. Ilipotolewa tamko la kufutwa kwa sheria, ndipo watu walisimama na kucheza na kusema asante kwa uamuzi wa serikali kama jumuiya. Huyu ni mfalme wa kusini wa wakati wa mwisho. Katika Novemba 11, 1873, katika kitabu kinaitwa Uriah Smith Daniel and Revelation kurasa 538 hadi 539 kinasema ilizinduliwa sherehe kubwa na kuwekwa wakfu kwa Mungu Mantiki, Mungu wa herufi ndogo, miungu, iliyofanyika ndani ya kanisa kuu la diocese inaitwa Notre Dame. Wakaliita hekalu la Mantiki, wakajenga piramidi katikati ya kanisa yenye maandishi ni falsafa tu, dini ni falsafa, ni falsafa. Neno la shime na wito wa makafiri hawa wa Kifaransa lilikuwa seta hawafidhuri, yani Kristo. Haya ni wakati ambapo wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. Ni mfalme ambao ulimkataa Mungu, ulianza kama Misri ikafananishwa na Sodoma, ulimkataa Mungu. Ndoa jinsia moja ilishamiri katika Ufaransa. Haya yote yalitokea katika kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa ya mwaka 1789 hadi mwaka 1799. Katika nukuu nyingine anasema baada ya kuzinduliwa hiyo sherehe, ukafiri huu wa Wafaransa ulizidi kiasi, manispaa ilitoa amri ya kufunga makanisa yote mara moja. Makanisa yakafungwa, makuhani wote kuwa chini ya uchunguzi. Anaitwa Arson Bird, Archibald, katika kitabu kinaitwa The History of Europe katika ile edition ya 9 volume 3 ukurasa wa 23. Ukafiri wa upagani ulijitukuza. Taifa lilipatana na kufuta sabato ya Mungu ya siku ya saba kwa kuweka juma la siku 10 ili wakihesabu siku ya saba iwachanganye. Na viongozi wa Paris walitangaza kuwa wamekusudia kuangusha mfalme wa mbinguni pamoja na wafalme wa dunia, katika kitabu kile kinaitwa The Library of Universal History volume 8 ukurasa wa 2612. Haya ni hakika katika vitabu vingi, documentary nyingi, vitabu vingi vya waandishi wa historia, yapo haya yako wazi sana. Ndipo taifa lilitangaza kwa kusifia ukafiri. Ukafiri ulikuwa ni msingi wa kanuni ya falsafa ya serikali. Ukafiri maana kumkataa Mungu. Falsafa hiyo ilienea hadi Urusi, Urusi ya kikomunisti katika mapinduzi ya Bolshevik ya mwaka 1917, wakati ambapo Lenin Karl Marx alitisha. Mapadri na wachungaji wa taifa la Ufaransa wapatao zaidi ya 50,000 waliuawa kwa mundu mwekundu. Lengo ni kuseta fidhuri, kuseta wa Kristo. Na ndipo wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, mfalme wa kusini atashindana naye. Lakini Biblia imeenda mbali zaidi, anasema na mfalme wa kaskazini atamshambulia. Mwanzo 40 anasema mfalme wa kusini atashindana naye. Wakati wa mwisho tumeona ni kuanzia mwaka 1798. Ndugu mtazamaji, mfalme wa kusini ilianza kama Misri Negebu, lakini wakati wa mwisho ilikuwa ni taifa la Ufaransa. Biblia baadaye anasema na mfalme wa kaskazini atamshambulia kwa magari na wapanda farasi. Biblia imeandikwa kwa mpango maalumu. Kwa nini? Ili tupate uelewa wa kina juu ya mada hizi. Vitabu vya Mwanzo huweka msingi wa vitabu vinavyofuata, kama njozi ya Danieli sura ya 11 hurudia baadhi ya njozi. Ndio maana Danieli sura ya 11 ya pili ya tatu na nne inarejelea kule. Tuliona Danieli sura ya pili tulikuwa na Rumi ni miguu ya chuma na nyayo zake nusu chuma na nusu udongo, tuliyaona haya. Lakini katika Danieli 7:3 tulimwona ni mnyama wa kutisha, mnyama ambaye alikuwa haelezeki kwa umbo. Danieli alipomtazama akajiuliza akasema, nani huyu? Danieli 2:7 huanza na Babeli, Umedi na Uajemi, Uyunani na Rumi. Danieli 8:11 huanza na Umedi na Uajemi, Uyunani na Rumi.
Ni mamlaka zinazotesa watakatifu. Falme zote zinaangamizwa. Hivyo ufalme ambao umezidi kuchukua hatamu baada ya yote ni ufalme wa mwisho ambao unakuja kutawala katikati ya kipindi cha wakati wa mwisho, na sio mwingine. Hatuwezi tukasema ni Babeli, kwa sababu Babeli ilitoweka, Wamedajemi walitoweka, Wayunani walitoweka, aliyebakia ni Rumi ambaye imekuwa ikijibadilisha kidini na kiserikali. Kwa hiyo mfalme wa kaskazini ni Rumi. Kwa hiyo wakati wa mwisho ufalme wa kusini atashindana naye, maanake Ufaransa ilishindana naye. Mfalme wa kaskazini atamshambulia. Rumi yenyewe ilishambulia. Ni wakati ambapo Rumi chini ya papa wake aliuawa katika mwaka 1798 na upapa ukaishiwa nguvu, ndipo Ufaransa ikachukua hatamu wakati wa mapinduzi ya Ufaransa inayojulikana kama French Revolution ya mwaka 1789 hadi mwaka 1779, na hii iliisha mwaka 1798 wakati ambapo Ufaransa ilimuua papa huyo. Lakini anasema na wakati wa mwisho mfalme wa kusini Ufaransa atamshambulia mfalme wa kaskazini ni Rumi ambaye kikibadilisha kidini na kiserikali, atamshambulia kama upepo wa kisulisuli. Sio vita ndogo hii, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi. Kwa nini sasa farasi na merikebu kushambulia na sio mapanga wala visu? Farasi na merikebu zilikuwa na maana yake katika unabii. Katika Ezekiel sura ya 38 aya 4 Biblia inasema, pamoja na jeshi lako lote, farasi na wote wapandao farasi, wote wamevaa silaha za namna zote, jeshi kubwa sana, wenye ngao na kigao, wote wakishika upanga. Hivyo shinikizo la kijeshi au vita toka Marekani na washirika wake wameunyima ukomunisti nguvu. Kwa hiyo kwa nini tunasema farasi? Farasi alitumika katika vita kwa kipindi hicho. Ingekuwa leo anaandika huo unabii Danieli, angesema machine gun, angesema bunduki yenye nguvu sana duniani. Lakini kwa kipindi kile walikuwa wanatumia farasi. Ndio maana anapoelezea vita ya falme hao wawili, anaielezea katika muktadha wa kipindi chao walikuwa na farasi. Ole ole mji ule ulio mkuu, ambao ndani yake wote wenye merikebu baharini walipata mali kwa utajiri wake. Ufunuo 18:19. Merikebu ni ishara ya utajiri, ishara ya ufanisi wa kibiashara. Anafanana na merikebu za kibiashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tunaona katika Mithali 31 ya 14. Merikebu huelezea shinikizo la kiuchumi apewalo mfalme wa kusini. Mfalme wa kaskazini anamshambulia mfalme wa kusini, moja, kwa farasi, nguvu ya silaha na kijeshi. Mbili, anamshambulia kwa nguvu ya kiuchumi. Anajua nikiathiri uchumi nimeathiri kila kitu kwa binadamu. Hivyo ndugu mtazamaji, katika sehemu ya leo ya kwanza tumeona aya tu ya 40 ambayo inaelezea na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana na mfalme wa kaskazini. Wakati wa mwisho ulianza mwaka 1798, matukio ya kutisha yalianza. Mfalme wa kusini ilianza kama Misri, Sodoma, baadaye ikawa Ufaransa, lakini imekuwa ikibadilika badilika. Tutatazama kadri unavyoendelea kuona kuchambua 41, 42 hadi 45. Lakini huyu Rumi ambaye ni mfalme wa kaskazini unatumia nguvu za kiuchumi, nguvu za kibiashara kumshinda mfalme wa kusini. Je, atashindwa nani hapo? Sababu ni mpambano wa mwisho wa nguvu za wanadamu na nguvu za mbinguni, yani za Mungu. Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana, kwa sababu tutakuwa na mfululizo tena wa mada nyingine ya mpambano wa mwisho, nguvu za duniani na nguvu za Mungu, ikiwa ni sehemu ile ya pili. Na hapa tutatazama mada inayosema tena aya 41, ataingia katika hiyo nchi ya uzuri. Aha. Na nchi nyingi zitapinduliwa, yani Rumi itaingia katika nchi ya uzuri. Nchi ya uzuri ni nini? Usipange kukosa. Lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake. Nchi gani? Edom na Moabu Na wakuu wa watu wa Amoni. Nchi hizi zinaokolewa. Hawa ni watu gani? Waedomu ni watu gani? Moabu ni watu gani? Wakuu wa watu wa Amoni ni watu gani? Lakini hawa wanaokolewa dhidi ya mkono wa mfalme wa kaskazini. Lakini anaingia nchi ya uzuri. Tutakita kutazama kwa kina nchi ya uzuri ni nini. Unabii huu ni wa wakati wa mwisho, tuna haja ya kufahamu kwa kina. Bwana akubariki sana ndugu mtazamaji, ninakuombea mema, ninakuombea Mungu akutunze na akubariki katikati ya changamoto za dunia, changamoto za maisha, changamoto za taabu, changamoto za magonjwa unayoyapitia. Mungu aendelee kukuangazia nuru za uso wake. Changamoto za kiuchumi, changamoto za magonjwa, Mungu akuangazie nuru za uso wake, kwa sababu kwa yeye tunapata amani, kwa yeye tunapata faraja, kwake tunapata tumaini linalotuvusha hatua kwa hatua tunapokuwa tukimsogelea Mungu wetu anayezidi kutukomboa na kutuandaa kwa ajili ya kuja kwake mara ya pili. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze na akuandae kwa ajili ya kuja kwake mara ya pili. Usikose series ya unabii huu wa Danieli 11. Tutatupeleka katika hitimisho ya Danieli sura ya 12 na tutaanza rasmi kitabu cha Ufunuo chenye maneno mazuri ya kutuleta kwa Yesu. Basi na tuombe. Asante Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, endelea kuwa pamoja nasi ukitutunza. Mbariki mtazamaji, mpe afya njema ukimtunza na ukimwandaa kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Kuwa pamoja nasi tena ukituandaa kuja katika kipindi kinachofuata kizuri zaidi ambacho kitatufafanulia mambo mengi ya unabii katika mwendo. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina.